Kwa sababu tukirudi kwenye miaka ya nyuma, unakuta ukienda sokoni na shilingi 10,000 unarudi na vitu vya kueleweka. Lakini sasa hivi kwa mtu mwenye familia 10,000 haimtoshi.
Haimtoshi kwa sababu nyama, unajua nyama kilo moja
Si mwenye familia tu, yani hata mtu wa kawaida.
Kwanza nyama sasa hivi yenyewe ukiwa na 10,000 nyama upati.
shilingi ngapi? Nyama upati.
Nyama 12,000 kilo.
Mimi kule nakoishi 13,000 kilo ya nyama.
Ndio.
Alafu yani hamna mlinganio wa bei. Yaani bei zinatofautiana kutokana na eneo. Kwa hiyo ukuta nyama hiyo hiyo kwa mimi naishi maeneo ambayo naishi ni 13,000, lakini labda ukienda Masaki ukute bei haiko hivyo. Bei inapanda kutokana na aina ya watu fulani kwenye hilo eneo ambalo wanaishi.
Eneo husika.
Kwa hiyo kwa kweli hali ni ngumu. Mimi mkiniuliza, nilikuwa na suggest at least mwenye 1.5
Ndo akaanze kukatwa.
at least aanze kukatwa. Kwa sababu hata ukisema unalipwa milioni 1 Yusta, milioni 1 na una familia.
Na una familia, yani huyu mtu analipwa milioni 1, ile milioni 1 yake inatumikaje?
Yaani milioni 1 sasa hivi sio pesa kabisa, sio pesa.
Kwa sababu unaenda unakatwa, kwa sababu pale ukienda kwanza unakatwa, kuna hii mifuko ya jamii. Sawa, japo ni ya kwako utakuja kuitumia huko baadaye. Haya, ukatwe mifuko ya jamii. Haya, ukakatwe hizo kodi.
Kodi.
Sura elewa vizuri. Alafu itakapokuja hapo, ina maana kama kule mshahara wako unasoma milioni 1, ina maana kiasi utakachopokea sio milioni 1. Na wakati huo gharama za maisha zimeongezeka tofauti na ilivyokuwa, kwa sababu tukirudi 200,000 2012 sio 200,000 ya sasa hivi.
Ehe, haiji ile yenyewe kabisa.
200,000 ya sasa hivi ni kama 20,000 tu.
Ni kweli.
Kwa
Kwanza kodi yenyewe shilingi
Umezungumzia
sababu mimi kwenye familia yangu kwa siku, 15,000 haitutoshi.
ngapi? Kodi yenyewe unakoishi shilingi ngapi?
Kwa siku 15,000 haitoshi. Yaani hapo tupige
Na hapo haujaumwa, haujauguza, kawaida tu tumbo peke yake.
yaani hapo tumepiga hesabu za tumbo tu. Kwa hiyo 15,000 tu lele mwayangu. Asubuhi, mchana hapa tunywe juisi zilizoko kwenye friji. Ehe, chezeni chezeni kule, chezeni kule, chezeni kule. Usiku tukutane. Na hiyo 15,000 ili walau itoshe kwamba ndani uwe na mchele, ndani uwe na unga, ndani uwe na mafuta.
Na maharage.
Yaani hiyo usipende tu kwa ajili ya kununua mboga peke yake.
Kwa sababu kilo ya sukari tu 5,000.
Hujapiga hesabu ya vitafuno vya asubuhi.